Na bila shaka mtazamaji, picha ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka Addis Ababa ni kutujuza tu mengi ambayo yamejiri hii leo. Kumbuka kwamba siku zote wanasema kwamba kura ni kwa debe nalo debe litaamua, na hii leo hatma ya safari ya kuwania wenyekiti wa Baraza Kuu la Umoja wa Afrika AUC bila shaka imeamuliwa muda uliopita tu, ambao si muda mwingi, ambapo mtazamaji tumemwona Mahamud akiwa sasa yeye ndo anaipeperusha bendera ya kuwa mwenyekiti mpya wa AUC, ingawaje tunasubiri kupata habari moja kwa moja ama matangazo rasmi kutoka Addis Ababa, lakini kulingana na zile kura ambazo tayari zilikuwa zimepigwa na kuchapishwa hapo awali, tuliona katika raundi ya kwanza na ya pili Raila Odinga akiongoza, na raundi ya tatu, 4, 5, 6 Mahamud Yusuf kutoka Djibouti. Hapo ndipo alipoweza kumshindia Raila Odinga ambaye aliondolewa katika raundi ya sita. Na hapo katika raundi ya tatu pia vile vile mtazamaji, tulimwona mgombea kutoka Madagascar akitolewa katika ile raundi ya tatu, ambapo raundi ya kwanza na ya pili Raila Odinga alikuwa ameshinda na alama 22 na baadaye Mahamud Yusuf akaongoza katika raundi ya tatu, ya tano na ya sita. Tunachokisubiri kwa sasa ni je, zile kura 33 zitapatikana, ama ukipenda pia thuluthi mbili itapatikana, na labda kuipeperusha sasa ile bendera kuipeleka Djibouti, ndio swala zima ambalo tunasubiria kusikia hivi sasa. Lakini kwa sasa mtazamaji, nikaribisha rasmi katika matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili. Tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Duncan Khaemba akiwa Addis Ababa, David Muthoka akiwa hapa jijini Nairobi, na nataka tuvuke kwake moja kwa moja tuambie Wakenya wanahisi vipi. Kumbuka kwamba Wakenya walikuwa na matumaini kwamba zimwi ambalo lilimfuata Bi Amina Mohamed aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni zama hizo mwaka 2017 alipojitosa katika kinyang'anyiro kile, zimwi hilo halitamfuata Raila Odinga, lakini matokeo yametoka ndivyo sivyo. Karibu ni Tafrida Mwaka, siku zote nitaitika na kurusha moja kwa moja kwake David Muthoka atuambie Wakenya hapa jijini Nairobi wanalipi la kusema kuashiria matokeo hayo ambayo tumeyapokea hivi sasa kutoka Addis. Muthoka.
Naam, dakika chache zilizopita ndipo Wakenya wamepata taarifa kuwa licha ya Raila Odinga, Rais William Ruto na viongozi wengine kukita kambi katika mataifa mbalimbali, kuzunguka, kupiga raundi katika mataifa mbalimbali wakisaka uungwaji mkono wake Raila, juhudi hizo hazijafua dafu, na kwamba azma ya Raila ya kuwa mwenyekiti wa tume Umoja wa Mataifa ya Afrika AUC imegonga mwamba, na hivyo basi ningependa nizungumze tu na wenyeji ambao wamekuwa wakifuatilia matukio ya leo hapa katika eneo la Aga Khan Walk, tuweze kupata maoni yao kuhusiana na ile hatua ya Mahmoud Ali Yusuf wa Djibouti sasa kuwa mwenyekiti mpya wa AUC baada ya kupata zaidi ya kura 33 kutoka kwa marais 49. Ndugu, asante kwa wakati wako. Nitazungumza tu na wengine hapa, lakini kwanza nikizungumza nawe, unahisije baada ya Raila kufeli?
Personally, nilikuwa nimetarajia outcome mbili, a win ama lose. I have supported Raila long enough to know how to prepare myself for any eventuality. And I had told people last week kwamba usiweke mambo ya AUC kwa roho na uweke expectation 100%. While supporting Raila, always be at 50%. Not because you don't love him, but for your own safety and well-being. If it's about meritocracy on how to actually make Africa a better continent, if it's about meritocracy on how to make Africa a good continent, Raila was supposed to win. But because of other nonsensical geopolitical factors, Raila had to lose because the West and Americans do not trust Raila with any substantive power because of his radical approach to issues. The way he outlines how he wants infrastructure to be developed in this continent, how to Africa to be a self-reliant continent, then that does not sit well with the Europeans who have always benefited from leaders who are out of touch with the reality. And they would go for any leader who does not actually bring the views of the African people. So Raila did not lose because he doesn't qualify.
He lost because he's the best we can offer is this continent.
Thank you so much. Ndugu, unahisije na ujumbe wako kwa Raila ni upi sasa?
Okay, kwa majina naitwa Tommy Amayo, TJ. I'm an MP aspirant, Kiambu Township constituency, come 2027. So my request to Baba when he lands back to Kenya, he should give us peace. Akirudi, we don't expect pressure ya siasa ianze kupanda because since William Samoei Ruto took power, there has not been any development. Vijana hawana kazi, we have several things to deal with. So when these people gets back to Kenya, our request to them, wakuje washughulikie mambo na uchumi, how to fix the economy, how youths can get employment, and how things can be running. Wasikuje huku waanze kutuweka na siasa mingi. Time ya siasa has already gone with AU. We are proud of you, Baba. Thank you. In every war, in every fight, lazima kuwe na winner, lazima kuwe na loser. It's all well. We welcome you back to the country. Yeah, thank you.
Asante sana ndugu, labda tu nikizungumza na wawili hapa, nitazungumza na wewe alafu wewe karibia. Wewe unahisije mambo imekwenda hivi?
Naam, dakika chache zilizopita
Labda wewe maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kwanza nasema kwanza tushukuru Mungu.
Ndipo Wakenya wamepata taarifa kuwa licha ya Raila Odinga, Rais William Ruto na viongozi wengine kukita kambi katika mataifa mbalimbali, kuzunguka kupiga raundi katika mataifa mbalimbali wakisaka uungwaji mkono wake Raila.
Baada ya kushukuru Mungu, wote tuwe pamoja kukaribisha baba nyumbani, kwa sababu mbeleni tulikuwa na Mkenya wetu alienda kugombania huko na alikosa, na kukosa sio shida, kukosa watu walikuwa kwa competition.
Juhudi hizi
So the issue of coming back home should not be a problem. We should go and welcome in with large number of people. Correct. Because the whole of Africa, imagine Raila was among the three. That's first achievement. Alafu akawa number 2. Tunasema hivi sasa baba ni namba ngapi? Number 2. So in Kenya, let us welcome them, everybody. Warudi nyumbani, tuwakaribishe nyumbani, hata kama ni kwa airport, hata kama ni wapi, tuende tukae, tu celebrate, tuseme the next day is another day. Sawa sawa. Asante.
Bila shaka kama unavyosikia ndiyo maoni ya wakazi hapa wa Nairobi wakisema bila shaka asiyekubali kushindwa sio mshindani. Bila shaka kuzungumza nao muda mchache kutoka sasa nitakuwa tunaendelea kuzungumza nao, lakini kwa sasa ningependa nikupeleke jijini Mombasa ambako mwenzangu Yugen Nambeka amekita kambi. Yugen, ikiwa unanipata, wakazi wa pwani kwenye ufuo wa bahari wanasema vipi kuhusiana na taarifa hizi za AUC?
Asanti sana Modhoka kutoka kule uliko, na hapa nipo katikati mwa jiji la Mombasa ambapo sasa hivi tu nina wana Mombasa ambao nataka kidogo waweze kutueleza hisia zao kuhusiana na hatma ya aliyekuwa waziri hapo awali ambapo ni Raila Amolo Odinga, na haswa kuhusiana na hatma yake ya kusaka kiti cha kuwa mwenyekiti wa AUC. Nikitaka tu hivi karibuni, tafadhali ukaribie ili uweze kunieleza jina lako, na tumesikia kwamba Raila Odinga ameweza kushindwa katika ile azma yake ambayo alikuwa nayo ya kutaka kuwa mwenyekiti mpya wa AUC. Sijui una maoni gani kuhusiana na hiyo?
Kwa ufupi jina langu
Angalia huku mbele, angalia mbele. Aha.
naitwa Hassan Ndala. Ni mkaaji wa hapa Mombasa.
Angalia huku.
Kulingana na matokeo ya bwana Raila yalivyotokea, kwangu mimi naweza kusema ile ilikuwa ni yeye anawania ile azma, lakini kila kitu kinaenda kulingana na uwezo mwenye Subhana shawana bwana. Kwa hivyo amejaribu kung'ang'ana kuwania ile nafasi, lakini kwa ufupi Mungu hakuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo sisemi kubaya, nasema wakati wote ukiwa tunajaribu kitu ni vizuri, kwa sababu kuna mawili, kupata na kukosa. Kwa hivyo hivyo ndivyo tutaendelea na kwa nyoyo zetu, tusiwe na nyoyo za kuwa pengine tunaudhika nini na nini. Ni kawaida ya mashindano huwa namna hiyo. Asante bwana mtangazaji.
Asante. Sijui nisonge kwa mwanadada hapa ambaye labda atatueleza hisia zake na labda kushindwa huku kunaashiria nini hapa nchini kwako wewe.
Ndio, asante sana. Kwangu vile ningesema, kwa majina naitwa Kendi, na vile ningesema ni kwamba the results of election hii zingekuwa na implication kubwa sana ya Kenya internationally na pia kwa continent yetu ya Afrika, lakini kushindwa kwake pia yamaanisha nini?
Jina, anza kwanza na jina.
Bado Raila ako na influence kubwa sana au potential ya kuwa na influence katika Politics ya Kenya, especially next presidential general election. Kwa hivyo ningesema whether mtu ni supporter wake au opposer politically, bado hatuwezi deny yuko na experience mob na tumemjua sana. Kwangu ningesema Raila wacha take a sit back, atulie, a contribute kwa politics ya Kenya on an advisory level na hivyo, lakini a take a sit back kwanza kidogo. Na cha muhimu pia ni Wakenya tuwe na amani, tushinde kupendana despite results za hii election.
Asante sana. Sijui nikichukua wa mwisho hapa, tafadhali ndugu, jitambulishe jina lako na kisha tueleze maoni yako kuhusiana na taarifa hii.
Jina langu naitwa Swale Mbamba na mimi nilikuwa mfuasi wa Raila sana sana sana, mpaka sasa niko naye na rais pia niko naye, lakini kushindwa kwake sio mwisho wa Raila. Raila bado sisi twamhitaji Kenya hapa, aje hapa ashikane na rais, wampe heshima, rais ampe cheo kikubwa na ampe heshima yake, awe ni advisor na alafu ampe na cheo pia kikubwa cha kuangalia hii Kenya, maanake Kenya bila Raila si Kenya. Sisi tu wananchi wa Mombasa na wananchi wa Nairobi, Kenya nzima kwa jumla, twamheshimu mzee na lazima tuwe tuko na yeye, maanake yeye ndio alitufungua macho hapa. Sasa na sisi hatuwezi kumwacha na hatuwezi kumkataa, ni mtu wetu na tukae kwa amani. Naomba sana serikali muheshimu, wampe maskari na mabodyguard wengi, wawe ni advisor wa president, na president pia amuheshimu, manake yuko pamoja wajenga nchi na wamepunguza amani ndani ya hii Kenya. Sasa sisi twashukuru sana, aje nyumbani, vyeo atapata hapa.
Asante sana, asante sana. Nashukuru kwamba mmekuwa mkisikiza maoni ya wana Mombasa kutoka hapa katikati mwa jiji la Mombasa, na nitaomba kwamba niweze kumrudishia Frida ili uweze kuendelea na sehemu nyingine ambazo wananchi wa humu nchini wanazidi kutoa maoni yao kuhusiana na azma ya Raila ambayo imeisha kwa huzuni. Asante sana.
Naam, asante sana Yugen Nambeka, huyu ni mwanahabari wetu ambaye anakuja moja kwa moja kutoka Pwani. Na pia awali, mtazamaji, tumempata David Muthoka akizungumza na wananchi hapa jijini Nairobi kuhusiana na matokeo ambayo yamejitokeza hivi sasa kutoka Addis Ababa kwamba Mahamud Yusuf ndiye mwenyekiti wa AUC. Na mtazamaji, ndilo swala ambalo hivi sasa ningependa tulichanganue hapa studioni. Kumbuka kwamba Wakenya walikuwa na matumaini chungu nzima, wakisema kwamba wanao imani kwamba Raila Odinga ataweza kuipeperusha bendera ya Kenya. Na studioni sipo peke yangu, niko naye Seneta Murang'a Joe Nyutu, karibu sana studioni. Haya matokeo sijui umeyapokea vipi, na wewe kama Mkenya ulikuwa unatarajia kuona matokeo yapi?
Asante Frida, lakini mwanzo wacha nichukue fursa hii kutuma salamu zangu kwa watazamaji wote wa runinga ya NTV na haswa wananchi wa kwetu Murang'a ambao walinipa heshima ya kunichagua kama seneta wao, na ndio sababu basi ukaweza kuniona ukaniita hapa na tuko hapa sasa, tunashukuru Mungu.
Naam. Na tuko hapa sasa tunazungumza. Naam.
Lakini wacha niseme kama Mkenya ni huzuni kwa sababu kila Mkenya alikuwa anatarajia kwamba baba angeshinda, kwa sababu baba ako na amehitimu, alikuwa amehitimu, ako na kila kitu ambacho kinahitajika. Ni kiongozi wa miaka mingi, kiongozi shupavu, kiongozi mwenye tajriba katika masuala ya serikali. Amekuwa mbunge, amekuwa waziri mkuu, amekuwa kiongozi wa upinzani, ni mwenye chama ama ndiye kiongozi wa chama cha ODM kwa miaka mingi. Kumbuka alikuwa pia kiongozi wa NDP na vyama vingine vingi vingine hata LDP. Na kwa hivyo kama Wakenya tulitaka kweli baba aweze kupata ushindi na kupata kiti hicho ili kwamba apeleke tajriba yake ya miaka mingi katika kuendesha maswala ya jumuiya ya mataifa ya Kiafrika. Lakini basi marais wa kutoka nchi zingine, kwa sababu kama unavyojua hii ni kura ambayo ilikuwa inapigwa na marais na wakuu wa nchi tofauti tofauti, wao walikuwa na fikra zingine. Kwa hivyo nahuzunika, lakini nataka nimpongeze baba kwa sababu amejaribu, alifanya diplomasia, ametembelea marais Na Rais William Ruto naye amefanya kazi yake
Zaidi ya mataifa 30.
zaidi ya mataifa 30.
Naam.
Na kwa hivyo tuseme kwamba kilichowezekana kufanywa kibinadamu baba alifanya.
Lakini Nyutu, lazima tutachambua tujue ni kwa nini labda makosa yalitokea wapi, kwa sababu kunao pia wanasema labda zile kampeni hazikunata katika yale mataifa ambao baba alizuru, ama pia labda strategy ya kampeni ya baba ilikuwa na utofauti fulani.
Naam.
Na unajua siku zote wanasema kwamba usimsifu babako kwa sababu yuakimbia, msifu ule ambaye anayemkimbiza. Na awali ilikuwa ukiangalia katika mazungumzo ya wengi, hata pia kwenye runinga, katika magazeti, watu walikuwa na imani kwamba baba atashinda. Ukiangalia sera za baba ilikuwa ni sera za kuleta maendeleo Afrika. Lakini je, Mohamed tulikuwa tumemweka wapi? Mahamud Yusuf,
Naam, kusema kweli wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakizungumzia mambo haya, kuangalia uwezekano wa baba kupata ushindi na kutopata, kwa sababu Frida, unapoenda kwa uchaguzi wowote matokeo unajua ni lazima ujitayarishe kwa matokeo, lazima yatakuwa ni ama ushindi ama kushindwa.
mshindi na mshindi. Naam.
Na kwa hivyo kumekuwa na uchanganuzi wa hali nyingi. Watu wamesema kwamba unajua kushinda katika kinyang'anyiro chochote si kampeni tu, kuna maswala mengine, na watu wamesema kwamba kuna mambo ama maswala yanayounganisha mataifa fulani.
Naam.
Na umesikia kwamba kuna wale waliokuwa wakisema kwamba mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kifaransa wale kwamba wameshikana vizuri, na kwamba si rahisi kupigia labda mwaniaji ambaye hajatoka katika mataifa yale, na hiyo ilikuwa ni sababu moja labda ambayo ilifanya Raila ama baba kupoteza.
Lugha ya Kifaransa. Naam.
Kumekuwa pia na wale ambao walikuwa wanaona kwamba mambo ya kidini pia, kwamba unajua tuna mataifa katika Afrika ambayo ni mataifa ya Kiislamu na hata uongozi wake unakuwa ni wa Kiislamu, na kwamba kukawa na wale waliona kwamba mataifa ya Kiislamu na ndio mengi kwa idadi katika bara la Afrika, kwamba na wao wanashikilia mtu wao.
Naam. La Afrika.
Pia kuna wale waliosema kwamba mvurugano uliopo kati ya DRC na unajua kuna vita pia kati, kuna mvurugano wa DRC na Rwanda, na unajua naye rais wetu Rais William Ruto ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Mashariki kwa sasa.
DRC.
Kuna wale waliona kwamba jinsi alivyoingilia swala lile ni kwamba haikustahili, na ndio sababu kaona kwamba mataifa ya kusini mwa Afrika, muungano wa SADC ama hiyo South African Development Community nao
Haikuwa inastahiki. Naam. Sekretarieti ya jumuiya.
sasa kwa hivyo kuna masuala hayo ambayo huenda ndiyo yaliyoathiri sana nani uaniaji wa baba.
Iwapo hakungekuwa na yale mawasiliano ambayo yalitolewa dakika za mwisho mwisho na hii SADC, unahisi kana kwamba labda Raila Odinga angekuwa na mwongozo mzuri wa kushinda? Kwa sababu yale ni mataifa 16, kumbuka.
Naam, na mengi yao, hata kama kura hii ilikuwa ni kura ya siri, lakini kwa hivyo hatuwezi kujua ni nani aliyepigia baba, ni nani aliyepigia Mohamedi.
Naam.
Lakini hata kama barua haingeandikwa, bado hawa ni marais na wanawasiliana, wanaambiana, labda kwa mfano nafikiri labda wakaambiana, tumeona kwamba rais wa Kenya yeye vile ambavyo mwelekeo wake ama mwelekeo wa nchi yake ni kwamba hatupelekani nao ama hatukubaliani nao. Nakumbuka pia hawa marais, na hii ni sababu nyingine si hiyo, hawa marais pia ni wanajua pia kuhusu siasa za humu nchini. Maanake unajua kuna wale ambao wamekuwa na maoni kwamba Rais Ruto hakuwa akimunga baba mkono achaguliwe kwa sababu alipenda sana baba afanye kazi asaidie Afrika.
Naam, tokea mbeleni. Labda alikuwa anajitengenezea kwa siasa za mwaka 2027.
Naam, kuna wale walioona na labda marais hao wakapata nao pia kujua, manake ni marais na watu ambao wanafanya utafiti wakapata kujua kwamba Rais Ruto kwa mfano Sisemi kwamba ndio sababu, lakini labda waliweza kujua kwamba huyu Rais Ruto katika kutusinikiza kwamba tuchague baba, si kwamba anataka baba asaidie Afrika, si kwamba anampenda baba, lakini anataka baba kwa sababu baba, unajua, ni kiongozi mwenye ushupavu, mwenye wafuasi wengi sana.
Naam.
Labda Ruto alitaka kwamba baba akiondoka basi atawale nchi pasipo mtu wa kumuuliza maswali magumu magumu. Na kwa hivyo labda wao wakaona kwamba hakukuwa na ukweli ndani ya Rais Ruto kwamba alikuwa anataka kutumia Afrika kucheza siasa zake za ndani ya Kenya. Na kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo nafikiria hawa marais waliangalia na wakafanya uamuzi kwamba kwa mfano kama waliangalia swala hilo wakafanya uamuzi kwamba hatuwezi kutumiwa sisi kufanya siasa ya nchi ya Kenya.
Naam. Ya kutengenezea yake. Ukiwa umeshikilia hilo swala kabla hujajitosa katika maswala mengine, unajua hapo ni kama kusema ni kupiga ndege wawili na jiwe moja, lakini tuiangazie katika jicho la upande mwingine, Bwana Nyutu, tuseme ni uzalendo.
Naam.
Tuseme labda Rais William Ruto hakuwa anajitengenezea njia yake ya mwaka 2027.
Naam. Hata mimi sijasema alikuwa anajitengeneza, anasema Naam.
Sasa angalia upande wa uzalendo. Je, unahisi kana kwamba Kenya tumekomaa kufika katika uzalendo? Kwa sababu tumemwona rais amejitokeza, hata pia wabunge wetu walifika kule Addis Ababa kumuunga mkono Raila Odinga.
Naam. Ni kweli.
Je, uzalendo huu ndio ilikuwa ndio mwanzo ama kidogo ni kama sasa umeyumbishwa?
Naam, jambo ambalo ningetaka kusema ni kwamba viongozi mara nyingi hasa wale waliochaguliwa mara nyingi wanafuata labda dhana fulani ama imani fulani kulingana na hali zao za kisiasa. Na ndio kwa maana utaona kwamba viongozi wengi ambao walifika pale Addis na ambao walikuwa wanamuunga baba mkono labda ni watu ambao wengi wao ni wale wachaguliwa na chama chini ya chama cha ODM.
Walimpenda. Naam.
Ni wale ambao unajua chama cha ODM kinafanya kazi kwa sasa na serikali, na kwa hivyo pia ungepata pale viongozi wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo tuseme kwamba uzalendo huwezi kupima vizuri kwa viongozi. Uzalendo ukiniuliza mimi nitakwambia ukitaka kupima uzalendo upime uzalendo kupitia kwa wananchi. Na mimi najua wananchi wa Kenya ni wazalendo na wote, hata mimi kama mwananchi, si kama seneta, nilikuwa naunga baba mkono. Kwa hivyo uzalendo wetu uko hali ya juu sana, hasa kwa wananchi.
Naam.
Lakini sasa shida ni kwamba uzalendo huu wakati mwingine unatumiwa vibaya na viongozi. Naam.
Namshikilia hapo tu Bwana Nyutu kwa sababu naona majira amefika sasa ya taarifa zetu za saa 1. Mtazamaji wangu, nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, nitasalia papa hapa na Seneta Murang'a haendi popote, yupo papa hapa pamoja pia na mgeni mwingine tutakuwa tunamsubiri aungane nasi katika matangazo rasmi na mdahalo kuhusiana na kinyang'anyiro cha AUC. Kwa sasa niruhusu nichukue mapumziko mafupi, tunarudi na taarifa za NTV Weekendi, alafu baadaye tutaendelea na mdahalo. Usiende kokote.